Yangu mimi mwenyewe binafsi, kwa niaba ya familia yangu, ndugu zangu, marafiki na Watanzania wengi kwa ujumla wao, naomba nichukue nafasi hii kuishukuru Mahakama Kuu kwa kuisikiliza kesi hii ya udhalilishaji. Nachukua nafasi hii kumshukuru Jaji Jacqueline Demero ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa kipindi cha miaka miwili na kitu bila kuchoka kuisikiliza kesi hii na kuisimamia ipasavyo. Lakini niwashukuru mawakili wangu Shundi Simon Mrutu pamoja na Jonathan Mdeme waliofanya kazi nzuri sana na wamejitoa mhanga mkubwa kweli kweli. Mnajua mazingira waliokuwa wanafanyia kazi katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita. Hawakuogopa, walishirikiana na Mahakama Kuu ili kuhakikisha kwamba swala hili linafikia hatima yake. Leo kama mlivyowasikia, limefikia hatima yake. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana. Lakini na mimi niongeze tu, Watanzania wenzangu, hakuna Mtanzania awe ndovu awe sisimizi mwenye kusimama juu ya sheria. Hayupo mtu ambaye yuko juu ya sheria. Ukifanya kosa la kumdhalilisha mwenzako au kufanya jambo lolote lile ambalo halina ubinadamu wowote ule, ukadhani kwamba utaendelea kupiga miluzi na kufurahia kana kwamba wewe umefika duniani kama kiongozi au ndio mkubwa au Mungu mtu, Mahakama Kuu ni jibu kwamba ukijisikia umedhalilishwa ufike kwenye mahakama kutafuta haki yako. Nimeitafuta haki hii kwa niaba yangu mimi na Watanzania wote waliodhalilishwa, walionyanyaswa, viongozi wastaafu waliodhalilishwa, kutukanwa na kunyanyaswa na mtu huyu. Wote hawa naomba wajue sasa hili halitatokea tena. Hasimami tena kudhalilisha wazee na viongozi wake. Hasimami tena na kujifanya kwamba yeye ni Mungu mtu. Hasimami tena kuwatukana watu walioifanyia kazi nchi hii kwa uaminifu wote na kwa uadilifu wote. Anasimama mtu kwa kutumwa na kulipwa, akadhani kwamba ataendelea kuishi duniani katika hali hiyo. Hamtamuona tena akifanya hivyo. Na msiba huko uliko, naomba hela zangu.
Leo tumehitimisha safari ya miaka mitatu takriban ya shauri namba 220 la mwaka 2018 ambalo lilifunguliwa na Bernard Camillus Membe dhidi ya Cyprian Majura Musiba, mhariri wa gazeti la Tanzanite na wachapishaji wa gazeti hilo wa CZ Information Consulting. Hukumu imesomwa leo mbele ya msajili, ambao hukumu imeandaliwa na Jaji Dimelo, na hukumu hiyo imeelekeza mambo yafuatayo. Moja, imeona kwamba wadaiwa walichapisha na kusambaza maneno ya kashfa dhidi ya mteja wetu. Na baada ya kuona hivyo, mahakama imeelekeza mambo matatu yafuatayo. Moja, wadaiwa wote kwa pamoja wamlipe mteja wetu Bernard Camillus Membe kiasi cha shilingi bilioni 6, bilioni 5 kama fidia mahususi na bilioni 1 kama fidia ya jumla.
Nani?
Mbili, mahakama imeelekeza na kuamuru kwamba wadaiwa wote wanazuiwa kuendelea kuandika maneno ya kashfa, dharau, kejeli dhidi ya mteja wangu na mteja wetu Bernard Camillus Membe. Na mwisho, mahakama imeelekeza kwamba ni lazima wadaiwa walipe gharama kwanza na fidia yake ya asilimia 12 toka lilivyoanza mpaka siku hii ya hukumu, ambapo ni karibu miaka mitatu sasa, na ni asilimia 12.
Miaka miwili.
Kama wakili mwenzangu alivyosema, leo ni siku ya furaha kwamba yale yote madai ambayo yalikuwa yameletwa na mteja wetu Bernard Camillus Membe kwa kashfa zilizotolewa hatimaye yamefikia mwisho.
Lakini ni somo kwamba kwa yoyote ambaye atapata changamoto, anayepata changamoto ya kukashifiwa au kunyimwa haki yoyote, sehemu ya kukimbilia ni mahakama, kwa sababu kwa hukumu hii imeonyesha kwamba mahakama ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikawakumbusha wale ambao wamesahau utii wa sheria au matakwa ya sheria kwamba wametenda visivyo. Kwa hiyo kwa mteja wetu tunaona kwamba alifanya jambo la busara la kutofanya chochote, kutoleta kashfa kinzani kwa yale ambayo yamekashifiwa, lakini kukimbilia mahakamani kuona kwamba msaada utakuwa mahakamani ndio utasema mbivu na mbichi yale yaliyokuwa yametamkwa kama yalikuwa ni makosa au la, na leo yamegundulika kwamba ni makosa. Kwa hiyo safari ndio imeishia hapo. Tunashukuru sana.